Tazame yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa asubuhi studio, na moja kwa moja nikianza na gazeti gwiji la habari Tanzania, yani Habari Leo. Habari kubwa inasema kumekucha NEC, vyama saba rasmi kusimamisha wagombea uraisi, lakini Dr. Magufuli kuchukua fomu zake Jumanne ijayo, Ukawa watanga njia kutafuta mgombea mmoja. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine inasema wafuasi wa Lowassa Zanzibar wamtosa rasmi. Habari kamili ni ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Ndivyo inavyoonekana kwa ukurasa wa mbele. Lakini ukiachana habari hiyo, kuna habari picha hapa inaonyesha spika aliyekuwa spika wa bunge Anna Makinda akionyesha ripoti ya hali ya wanawake Tanzania bara baada ya kuizindua kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke Afrika iliyoratibiwa na shirika la wanawake katika sheria na maendeleo, yani WiLDAF. Hiyo ilikuwa ni hapa Dar es Salaam jana. Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwanzo, polisi Zanzibar kupiga doria maalumu leo. Lakini habari nyingine inasema mikakati imechukuliwa kumwezesha vijana kujiajiri, ni kauli yake Dr. Shein. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Mtanzania fikra ya kinifu, Dr. Slaa mafichoni baada ya kutoonekana hadharani, atoweka nyumbani kwake. Ndivyo anavyoandika gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mwanzo. Lakini Nape mbaroni kwa bao la mkono, TAKUKURU ya mhoji kwa tuhuma za rushwa jimbo la Mtama. Hiyo ni gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwanzo. Lakini nyingine ni Leo ni Leo, kura za maoni ubunge CCM, Waziri Magembe azomewa na wananchi. Habari kamili ni ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mtanzania. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, hili nasema Dr. Slaa ajivua wanachama. Ni siku chache baada ya kujiuzulu, katibu mkuu arejesha nyaraka na gari. Nafasi ya katibu mkuu Chadema wazi, Lowassa kupachika mtu wake. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Raia Tanzania ukurasa wake wa mwanzo. Jambo Leo, sauti ya jamii, hukumu CCM, mawaziri wa bunge presha juu, wengi wahofiwa kutorudi bungeni. Polisi wafundwa uchaguzi mkuu, nahodha atumika kumjibu Lowassa, asema hakuna utaratibu uliokiuka kumpata mgombea wao. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini waandikishaji BVR da walia njaa. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waandikishaji BVR da walia njaa, Jambo Leo linaandika hivyo ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, kumekucha, NEC yapuliza kipyenga wa kuwaalika ulingoni Magufuli na Lowassa. Fomu zaanza kutolewa leo, CCM Jumanne Ukawa. Ndivyo ambavyo inavyoonekana gazeti hili la Majira ukurasa wake wa mwanzo. Lakini fainali ya wasaka ubunge CCM ni leo, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Majira katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini Lowassa kurejesha fomu za uraisi Chadema leo. Hiyo ni gazeti Majira. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema NEC yaanza kutoa fomu za uraisi, UPDP, TLP na DP kuchukua leo, CCM Jumanne, mawaziri wa bunge patashika majimboni. Na vile vile habari nyingine inasema Chadema yavuna 60 CCM Babati. Lakini habari nyingine inasema Nape anaswa TAKUKURU, ahojiwa kwa saa 5 kuanzia saa 4:30 asubuhi hadi saa 9:30 alasiri kisha kuachiwa. Ndivyo anavyoandika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa mwanzo. Uhuru, udiwani, uwakilishi, ubunge CCM leo ni leo, habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini kura za maoni zilenge kukiimarisha chama, si kukigawa. Lowassa pia azungumziwa hapa katika gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, ambapo pia inatoka Zanzibar. Lakini habari nyingine anasema Dr. Slaa aendelea kuitesa Chadema. Dr. Magufuli kuchukua fomu ya uraisi da Jumanne. Maalim Seif atua nchini kuitisha kikao cha dharura. Ni gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima ukurasa wake wa mwanzo. Nape anaswa na bao la mkono, ni habari gazeti linavyoandika Tanzania Daima kwa ukurasa wake wa mwanzo. Fomu za uraisi za NEC kwanza leo ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili, ndivyo habari inapopatikana kama hii. Lakini Lowassa kurejesha fomu kesho, hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, ukurasa wake wa mwanzo. Daily News ukurasa wake wa mwanzo. Fuateni taratibu ni NEC ya viasa vyama vya siasa. Lakini matumizi ya dawa za kulevya yamezidi, hivyo serikali yaaswa kuchukua hatua. Lakini vile vile Zanzibar wao wa kumuunga mkono mgombea wa chama chao, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Daily News ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wa mwanzo. Je, Slaa kaachana na siasa?
Je, Dr. Slaa kaachana na siasa? Ndivyo inavyoonekana kwa ukurasa wake wa mwanzo, ambapo unasema ujumbe wa familia unaonyesha kwamba yeye anaachana na siasa. Lakini NEC yenyewe yatangaza fomu hizo za uchaguzi tayari, ina maana imefungua milango. Lakini pia kuna habari nyingine, maafisa 180 wa polisi waingia katika mafunzo kwa ajili ya uchaguzi. Ni gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwanzo. Sasa tugeuze magazeti haya na tutazame kwa upande wa michezo na burudani moja kwa moja, tukianza na gazeti hili hili la The Guardian. Ni Azam FC na Gor Mahia upande wa fainali Kagame Cup. Lakini habari nyingine inasema Basata wamfungia Shilole mwaka mzima, na pia kuna habari nyingine inasema mikoa 6 kushiriki mashindano maalum ya mpira wa wavu yatakayofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha. Na kuna habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa Azam wakishangilia baada ya kutinga fainali ya kombe la Kagame. Habari katika gazeti la Daily News upande wa michezo na burudani inasema timu ya magereza haikamatiki katika mashindano ya volleyball hapa Dar es Salaam. Lakini kocha Kerry wa Simba asema timu yake inaimarika kila kunapokucha, na vile vile anasema Azam yatinga fainali kombe la Kagame. Tanzania Daima upande wa michezo ni Kagame versus Gor Mahia, mabondia wa Tanzania wang'ara Mombasa, fitna za ibuka za gubika uchaguzi TWFA. Uhuru upande wa michezo, Shilole kifungoni. Lakini habari nyingine nasema Azam Gor Mahia fainali Kagame. Na nyingine katika upande wa gazeti la Nipashe michezo na burudani, tatizo kiungo ni kauli yake kocha wa Yanga Pluijm, lakini stamina kibao Simba Zenji. Na pia kuna wasanii wapinga Basata kumfungia Shilole. Majira upande wa michezo na burudani, Azam kuvana na Gor Mahia fainali Kagame, Yanga kwenda kucheza na Kimondo na Zesco, Simba yazidi kutoa dozi Zenji, Mavugo na wenzake kutambulishwa Simba Day. Jambo Leo upande wa michezo, wiki ya Simba yaanza leo, lakini vile vile tunaambia Azam Gor Mahia wakutana fainali, Farid Musa aitoa kimasomaso Tanzania, Shilole afungiwa mwaka. Raia Tanzania upande wa michezo na burudani, Basata yamfungia Shilole, Chelsea Arsenal kupimana ubavu, hiyo ipo kimataifa zaidi. Lakini kombe la Kagame, Azam Gor Mahia zatinga fainali. Mtanzania upande wa michezo ni Azam Gor Mahia fainali Kagame, lakini kimataifa ni kisasi vita ya mahasimu wa London, Jose Mourinho pamoja na Arsene Wenger. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, Azam FC versus Gor Mahia zatinga fainali Kagame kuvaana kesho, lakini Shilole atupwa jela, aponzwa kujianika jukwani Ubelgiji. Meli ya Black Sailors yazama Msimbazi, ni habari kutoka huko Zanzibar. Habari Leo upande wa michezo ni Azam Gor Mahia fainali Kagame, Yanga Azam hazinisumbui, ni kauli yake kocha wa Simba Kerry. Medali zazidi kumiminika Olimpiki.